Karibu Gami TV Online. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification kwa kila story inayowekwa kwenye chaneli hii. Asante, asante, asante.
Mmoja kati ya presenter ambao wanafanya vizuri kwa sasa nchini Tanzania ni mshikaji mmoja anaitwa Lil Ommy Omari Tambwe. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuachana na wasanii ambao wanatumia kurasa zao za Facebook au vipi, au kutumia mtandao wa Facebook kwa ajili ya kusambaza kazi zao. Umeona bana, Lil Ommy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe huu kwa ajili ya wasanii, huenda ukaisikiliza ikakusaidia wewe msanii ambaye umeshakuwa na tabia hizo. Jamaa ameandika hivi: hawa ndo wasanii wa siku hizi wanaotegemea kuja kuendeleza Bongo Flava, ambao wanaingia kwenye game bila kujua misingi wala kufuatilia nini game inahitaji na inakwendaje. Moja kati ya swala ambalo silipendi na chukizwa nalo sana ni kutumiwa wimbo WhatsApp. Nilishasema sana, ila hawaelewi baadhi yao, cause hawafuatilii hata umeshawahi sema nini for me. Na ichukulia ni kwamba wanahitaji kusikika, kufahamika bila kujua jinsi ya kufika. Kama ufuatilii presenters hawapendi nini, ila unaweza kufuatilia namba na kutuma wimbo, means uko race kusikika na kutaka kufika bila kuinua hatua. Alafu ukishatuma WhatsApp nifanyaje? Hii ni dharau sana na ni kukosa uelewa na love for the game. WhatsApp inapunguza quality, haina details za wimbo wala msanii. Yo, I'm the MVP, stop this please, sipendi hii kitu. Email zipo kutuma wimbo, ofisi ipo wazi kupeleka kazi yako isikilizwe, ipitishwe, upate nafasi. Zamani wasanii walikuwa na uvumilivu sana kwa kazi zao, na ndio maana bado mpaka leo wanafanya vizuri, sababu game wanajua inataka nini. Kama hujui njia za usambazaji wa kazi yako, uko serious kweli? Ni lini watu wana release ngoma zao na kufikisha video zao kwa WhatsApp? MTV Base ni lazima utume video yako waangalie ubora na ichezwe same as kwa muziki. Ukiwa msanii na unatuma WhatsApp, sahau support kwangu. Umeona bana, period, this is enough. Na baadhi ya vitu wewe mwenyewe unafuatilia unajua kabisa. So leo unatafuta namba yangu mimi unanitumia ngoma WhatsApp, unakuwa kama nakukadiria tu kwamba huyu jamaa yuko serious. So nikaona kwa sababu imekuwa kawaida sana kwa wasanii na siku zote mimi naongea naonekana mimi mvimbaji, ngoja niwachanganyie na presenter mwingine hapa kati, huenda akakusanua wewe ambaye umekuwa mlalamikaji lakini ni mtumiaji pia wa WhatsApp kutuma kazi zako kwa presenters.